Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika meza yetu ya michezo siku hii ya leo. Leo tukiweka miguu, tukiweka akili yetu kuitazama Singida Big Stars ambayo imefufua mategemeo yake ya kuendelea na ligi baada ya kuwapoteza kwenye ramani Kagera Sukari wakiwa nyumbani Kaitaba. Mabao mawili ambayo yamefungwa na kiungo mshambuliaji raia wa Brazil Bruno Gomes yameipa ushindi Singida Big Stars na kuifufua kutoka kwenye kifo baada ya kutopata ushindi kwenye michezo mitatu mfululizo, vikiwemo vichapo viwili mbele ya Mtibwa Sukari na Azam Football Club. Singida Big Stars imepata ushindi huo ugenini jana saa 10 jioni kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera na kuwapunguza kasi wenyeji Kagera Sukari ambao waliboa kwenye mchezo huo wao wa kwanza katika uwanja wake wa nyumbani Kaitaba baada ya kucheza michezo 7 nje ya mkoa huo, huku akipunguza kasi ya kushinda mechi mbili zilizopita. Kagera Sukari ndio imekuwa ya kwanza kupata bao la kuongoza likifungwa na mkongwe Hamis Kiiza, aliyewahi kuwa mchezaji wa Simba huyu, kwa mtindo wa tic-tac akiunganisha cross ya Meshak Mwamita baada ya walinzi wa Singida Big Stars kushindwa kuondoa mpira uliotemwa na kipa Boniface Metacha Mnata. Kiiza ameendelea kung'ara ndani ya kikosi hicho ambapo bao alilofunga leo ni la pili mfululizo baada ya wikendi iliyopita kuifungia timu yake bao kwenye matokeo ya ushindi ya mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Katika dakika ya 23 kiungo wa Singida Saidi Ndemla aliyekuwa anachezea Simba pia ameshindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata majeraha, ambapo nafasi yake imechukuliwa na mshambuliaji Calvin Sabato Kongwe Kiduku. Bao hilo limedumu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza na kuipeleka Kagera Sukari mapumziko ikiwa kifua mbele kwa uongozi wa bao 1-0, huku Singida Big Stars ikirejea kipindi cha pili kwa nguvu na kufanya mashambulizi ya nguvu. Mnamo dakika ya 51 Singida imepata bao la kusawazisha likifungwa na nyota wa Kibrazil Bruno Gomes kwa kichwa murua akiunganisha mpira mrefu uliomiminwa na Paul Godfrey Boxer. Bao hilo linawapa nguvu benchi la ufundi ambao limemtoa beki wa kati BMS Karno na kumuongeza kiungo mshambuliaji Dario Federico kuongeza mashambuliaji na kusaka mabao ya ushindi. Dakika ya 63 Kagera Sukari imewapumzisha nyota watatu Ali Ramadhan, Deus Bukenya na Abdallah Seseme aliyekuwa Kagera Sukari huyu kwa mpigo na kuingia Yusufu Muhilu, Yusuf Dunia na Aponaire Ngueko. Dakika 72 ikafanya mabadiliko mengine ikimtoa Hamis Kiiza na kumuingiza Eric Mwijage. Singida nao wakajaribu mapigo dakika 76 ikiwapumzisha Meddie Kagere na Nicholas John na nafasi zao kuchukuliwa na Amis Tambwe na Frank Zakaria. Mabadiliko hayo yamewalipa walimu wazeti hao mnamo dakika 87 wakipata bao la pili likifungwa na Bruno Gomes kufuatia shambulizi la haraka la kufyatua kombora lililojaa nyavuni. Ushindi huo umewafufua Singida ambao wamefikisha point 11 na kupaa hadi nafasi ya 6 kutoka ya 10, huku Kagera Sukari wakisalia kwenye nafasi ya 12 na alama zao 8. Kikosi cha Kagera Sukari: Saidi Kipao, Datius Peter, Abed Athman, Laurent Alfred, Abdalla Mfuko, Deus Bukenya, Yusuf Dunia, Ali Ramadhan, Yusuf Muhiru, Abdalla Seseme, Aponeiro Ngueko, Hamis Kiiza, Mbaraka Yusuf na Meshak Mwamwita.
Singida Big Stars kulikuwa na Metacha Mnata, Paul Godfrey Boxer, Shafik Batambuze, Abdulmajid Mangalo, BM Scarno, Dario Federico, Aziz Andabwile, Nicolas Jiran, Frank Zakaria, Bruno Gomez, Meddie Kagere, Amis Tambwe, Saidi Hamis Ndemla, Kevin Sabato Kiduku Kongwe huyu na Rodrigo Fegu. Aha, hayo ndiyo tuliyokuandalia siku hii ya leo. Hii bado inakuwa ni Amare Media, na karibu nyakati zingine. Uwe naye amani, uwe naye amani siku zote. Asante na karibu wakati mwingine.